What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. Good morning wherever you are watching me from. This is Isaac Insights. Niko hapa, niko Usago, just village vibes. I am here to give you update on our transformation journey. The journey is coming out nice. Niko hapa, this is my home. Ukiangalia hapa, mchwa ilinivamia hapa kidogo, sasa ndio tunafanya treatment. Tumenunua hii dawa hapa, at least niweke hapa tuone kama tutaimaliza. Ilikuwa inajenga hapa nyumba yake. Hizi mambo ya mchwa, I think you understand. It's all about village vibes. Ukiwa village, unajua watu huwa wajui. Ukienda Nairobi ukae huko one year, ukirudi unapatanga mchwa kama nyumba yako haikufanyiwa treatment, unaweza pata imejenga pale mlima mpaka ushindwe kumeendaje. Yes, that aside, I'm just in the village. Let me give you update on our project. It's a 3-bedroom house coming up pale juu venye mnaona hapo. Nataka niende hapo mambo ya roofing. I think imebaki tu ridge zenye zinafaa ziwekwe pale, alafu tumalize story na roofing. The house has come out nice. This journey, transformation journey, is one journey that I felt I should do so that I get also to teach different people who are planning to do their houses different things. You know, the journey of transformation or building a home is always, sometimes people get it wrong. For me, I'm here to tell you that whatever I always do it on your houses is exact thing I'll do to mine, because that is the right thing to do. My foundations, I raised them. I want to show you, I raised the foundation of this house. You look at that house, foundation imeinuliwa. Na ukiangalia kanyumba tunaweza sema sasa mambo ya roofing imeisha, kwa sababu ni kofia tu walimalizia late, so wakaamua wafanye nini, wakuja wamalizia asubuhi, waweke tu ridge pale na wafunge hapo sawa sawa. I have even bought some bricks here za kutengeneza pavement pale nyuma, ile balcony yetu, it's already there. I'll also be showing you that. But the house has come out nice, and we thank God for the opportunity. We thank God for blessing us, because kuna watu wanaanza projects, wakifika roofing mambo inakuwa ngumu. But for us, we thank God we have done this. We are hoping, God willing, pia mambo ya plastering itakuja iende, kwa sababu ukiangalia niko na madirisha tayari, niko na milango, grills zimenilemea kidogo, but hata nisipoweka sahi, I'm sure nitakuwa naziweka. So our house has changed. I think you can see the transformation from that. That is the house hiyo mzee ndio tulilelewa. Now we have this in the village. Very nice. Today I wake up a happy man because of this. Look at that. Nyumba yetu ndio hiyo. Hii ni pande ya mbele. Very amazing house. It's a journey that we started some months back. We started by building that a small kitchen. That is our outside kitchen. By the way, at first when I said that will be our outside kitchen, some thought that I was wrong. Some thought that I was even running mad because, lakini sasa si unaona mtu akiangalia ile na hii sasa outside kitchen idea ina come out clear. Sasa ukiangalia unaona kweli outside kitchen hiyo inaweza kuwa outside kitchen, alafu hii inakuwa ndani. But I will also appreciate the fact that our outside kitchen costed around 800,000 and it can serve as a 2-bedroom house. I gave out the two of that small house hapo kando, and you people happened to see it. So it can serve as a 2-bedroom house. So as much as it's our outside kitchen, we also need to agree that to someone else it can be a 2-bedroom house. So it is not in any way underrating that house. It's a bricks house, costed us 800,000 to that stage. Hatujapaka mambo ya rangi because I wanted it to be on a habitable stage. Kishafika habitable stage, I can now turn back and come and at least work on this project. And this project so far I will say it is just God, because mimi ningetoa wapi nguvu ya kujenga nyumba kama hii kama si Mungu? Though we work, but sasa ukifanya kazi bila Mungu itawezekanaje? One thing that I've learned about the journey of building a house, it's called faith. And I told people in one of my videos that if you want to do something or if you want to build a house, you will do it, provided that you keep faith. And faith without action is also dead. Because when I started saying that I want to build the house that you are seeing, I started by even telling you that the machine cut stones nilichukua na yani nililetewa na nikalipa 2 weeks later. Because I had faith, I had believed that I can do it. It's coming out clear. Where it is now, it is at that stage where I can say comfortably, niko na madirisha tayari na niko na milango. Kikiumana tunaweza sema hata ikibakia hapo haina nini. But we are praying to God because also God answers our prayers. Mungu anajibu maombi yetu. Hakuna venye utaomba Mungu akupatie hiyo opportunity ya kujenga alafu akufikishe mahali ugwame. It is just us who start a journey. For example, I have met different people saying that I built my house, nikafikisha lintel na pesa ikapotea. There is one thing maybe you missed in that journey, God. Because if you give God permission to take over or control your project, most likely you will achieve it. For me, I'm doing this for my parents. It's a transformation journey. Mumeona kule kwangu huko chini, na mimi mwenyewe pia nikawa nimekaa chini, nimeomba Mungu, nimemwambia ninaanza na tulilelewa hapa. Ukiangalia hapa sisi, mimi nililelewa hapa mpaka ukubwani, yaani mpaka venye nimekuwa mkubwa, ndio nikaja nikajenga hapa semi permanent yenye tulitoa sasa, ndio tukaanza kujenga hii. It is just a transformation journey that I feel I should share with the world so that maybe I may encourage someone somewhere that it is always a journey. When I reached somewhere and felt like I have to do something for my parents, I started with a semi-permanent, which according to me in 2019 was the greatest achievement around here. Just building that house na upige simiti. My intentions were, when we were young, tulikuwa na hii story, unaona hii ukuta iko na udongo inakaa simiti. When we were still young, during Christmas days, tulikuwanga tunaendea mchanga huko. Sasa wewe asubuhi na mchanga kwa kichwa, alafu chini mama alikuwa anaweka, anachanganya mchanga fulani hapo, special mchanga ka loam soil na samadi, alafu anatengeneza chini, alafu anachukua hii kichwa ya ndizi. I know someone somewhere may not understand this, but anachukua ile kichwa ya ndizi anapitisha hapo, inakuwa na tumaridadi kidogo. And when I first got money, I think it was 50,000, I went direct kwa duka na nikasema nanunua mabati, nikanunua mabati. I bought 50 iron sheets from Nairobi. I transported it here. Ikakuja, nikaambia mom tena naenda kujikaza, nikajikaza, nikanunua miti, tukaweka semi permanent, and that house was amazing. Yaani nakwambia, wacha niwapinia hapa picha yake so that you can at least relate. Even my wife that time was very happy. Also sometimes these things you need a supporting wife. Ule mwenye unaambia tunaenda, I was telling them that naenda kuwajengea semi permanent, na mimi hiyo time nilikuwa na kanyumba kenye hata mabati haifiki 10. I think they were 8, not 8 really. Ilikuwa mabati 8, but zilikuwa zile mrefu, so akakata 2 meters 2 meters, so ikatoa nyumba ya mabati kama 6. That is the house that I was in that time. But transformation has been there. We thank God. Hata sisi wenyewe tulijenga kanyumba pale chini ile yenye tunakaa, but kale kanyumba kalikuja baada ya kupata hizi blessings zilikuwa hapa za kujenga semi permanent. Tukatoa wazazi hapa tukawaweka kwa hiyo nyumba. But now as time has gone, the transformation idea has been always in my mind. I felt like I think we need to change. I need to change home.
I'm just trying to advise someone that, listen, you may be there, you have something that you admire to achieve. You can always do it. Never, never fear taking a step. Hii mambo ya kujenga, watu wengi huwa wanaogopa sana. But mimi nitakwambia never. Usiogope kuchukua any action. If you decide, I think nitazima simu for now. Msiogope kutake action. Do it wherever it's ready. Ukiangalia hapa, nyumba yetu ndio hiyo hapo. The process has been nice. The team has been here. It has taken us days. We have used some money to build this, and here it is. Maybe I want to go through. I give you also just a video of the house. Niwaonyeshe nyumba yetu venye iko ndani, so that you get to, umepiga simu, so that you get to see everything inside, muone planning and everything. I once told you that the main aim, some of the reason why I decided that, hey, it is high time that I have to do this, I was telling people that my dad is sick. Na I was feeling that ile nyumba yenye nilikuwa nimejenga, ile semi permanent, was also not serving the purpose because sasa haezi tembea. Unajua hata kachoo nilikuwa nimejenga, nilijenga pale nyuma outside toilet, na ikafika mahali unajua sasa hata haezi enda huko. So I had that feeling that if God allows, why can't we, this transformation that I admire, kwa nini tusianze? So nikaanza na kuweka pale kitchen, nikaweka hapo outside kitchen, and there it is. And then we started this journey. Maybe let me give you a tour to just get a glimpse of the main aim why we started this journey. It has been an amazing journey. Niko na kijana wangu hapa, yeye ndio in one way or another mentoring him, because you see he built this house from foundation to wall plate, na ndio huyu bado ako hapa. He's always there whenever I need him, and that is why you will see him next on your site akikuja kufanya nini? Kujenga nyumba yako. You can see the work that he has done. It's not bad. Roofing ni my roofing team, you know I have that team, but sasa tena yeye madirisha ziko, atakuwa anaingia hapa waanze kuweka, wafanye plastering. He's the same guy who did this also under my guidance. Namwambia tufanye hivi, tuende hivi, na kazi inaenda hivyo. So this is our veranda or front porch. Unfortunately, I could wish to put here a grill, but for now I have run out of cash. Sina pesa vizuri, but we are praying to God that by the time wanaanza plastering, tutapata hata tuchome tu nusu, tuweke ile nusu ya nini. But also according to me, I feel like I need to niweke tu ile grill nusu so that mambo ya lighting isikuwe interfered with. Sawa sawa, you will be seeing that because sitimu inakuanga hapa. So this is our sitting room. You look at this sitting room. It's in one way or another kinda unique kidogo. Ukiangalia hapa iko sambamba, very unique. Unaona ni kubwa. Ukiangalia hapa, I have a big sitting room going on the other side. Now the main idea is my mom ni mtu wa hizi vitu za chama, mambo ya chama, mama ako ndani sana. So na hiyo mambo ya chama, wamama wenzake huwa wanakuja pamoja, they always come together. Watu wetu wa kanisa, we are also Christians. Mara utasikia wanakuja maombi, ni mwanakwaya. I think I will one day also be msanii like my mother. My mother is a msanii in church. So hata yeye ndiye anakuanga head. Ukienda pale ACK Shina mwenyewe, ukiangalia tu mtu ana lead wenzake kuimba, huyo ni mama yangu. So huwa unapata sometimes wameelewana, tutatoka kwa nani tuende kwa nani tuende kwa nani. So when I was building this house, I knew it is her house. So lazima ningempatia hiyo space, enough space. Ukiangalia sitting room nimeweka hapo, na huku nikaisupport na dining. Sasa inakuwa kubwa, Inakuwa nyumba kubwa. Ukitoka huku, wacha nisimame huku kwa mlango so that you can see. Nikawa nafanya hivi, my brains were telling me that, hey, listen, huyu mama akiwa na wageni wake hapa na ni wengi, wengine wanaweza kaa kule na wakuwe tuna one meeting. That is why I decided to make that. Sawa sawa. And then I will go on this side niwaonyeshe tu the journey of transformation. Today we are talking about the journey of transformation and issues about faith with action, because in Bible, I think it is in Acts, is it in Acts or what? But Paul tells us that if you have faith and you can't act on it, so faith without action is dead. So I believed I can build a 3-bedroom house. And that is the reason why today it is coming up, because I believed and then I acted. So wherever you are, you are planning to do this, you are planning to start this transformation, you have 300,000, you can always start. And then when you start, please don't forget our rule. Our rule number 1 to 10, everything God. You do this roofing, it is God. You do the foundation, it is God. You do the walling, it is God. Ukianza safari hii na umweke Mungu mbele. You know, sometimes people out there feel that maybe I started na nikashindwa kwa njia. I think ni same story na someone, nani, kuna mtu kwa Biblia mwenye alifika mahali, and I think it was Job. Job alikuwa mgonjwa sana. Job was very sick, and his wife told him that you believe in God na amekuacha unateseka hivi, why can't you curse him and die? But Job told her that even if I die, he remains to be God. So the challenge that some of us always go through is that in life, when you start something, unafika mahali, unaona haiwork, you start blaming God. Sometimes we also need to understand that I see, even I have a client who told me, or I have a subscriber who said that, Isaac, you lied to us that we can build 3-bedroom houses. Nikaanza nyumba yangu ikafika lintel, imenishinda na hapo. Mambo yako mimi siamini. But I will remind such a subscriber like this. Remember the reason why you started. Who was leading you? If it is God, then you should never criticize him. Just believe that kamefunga leo, lakini kesho katafunguka. Kasipofunguka kesho, kesho kutwa katafunguka. Sawa sawa, our sitting room. And then on this side, we have our master bedroom. Our master bedroom is here, very amazing, as you can see, with 2 big windows. I always tell people that whatever I do to you, I will exactly do it to myself when my time comes. Mimi siwezi kufanyia kitu mimi nikifanyiwa nasikia uchungu. Sawa sawa. And that is why you can see our bedroom is like this, and we have 2 big windows. Tuko na dirisha kubwa na hii inashtua kidogo, but pia nazo nimechoma dirisha za kutosha, strong one za kukua hapa. Now I decided that I will have this master washroom. I have told you the situation of my dad. Very sick. Ako hapa ndani. Siku moja kama nitachukua hii video, God willing, tumalize nyumba na tufike kwa session ya kumleta, at least we'll see him. I thank God also I have got opportunity nikambaia ako na wheelchair saa hii, so saa hii anaweza move around, anaweza sukumwa a move around na wheelchair. So when building this house, I also thought that I need this master should be en suite, or at least we need a toilet in the house so that inaweza msaidia. Initially in that semi-permanent, alikuwa tu anakaa kwa, alikuwa analala kwa sitting room because even the bedroom was squeezed. But now you see this one, it's spacious in a way that hata nikiweka kitanda 6 by 6 na niweke wardrobe, bado ako na space yenye anaweza move hapa ndani na akuwe Akitaka washroom akuje tu hapa na itumie. I will be trying my level best to ensure that the finishing suits people with disability. I'm very much sorry to say that currently it's tough. But why can't I say so that someone somewhere can at least learn this? My dad has been a strong man since my childhood to where I am today. But it is disheartening that he has joined people with disability kwa sababu he's suffering prostate cancer, which already iko kwa mwili, shatoka sasa kwa prostate. Hata ukisema uende ufanye nini, we realize late. Now, I'm sorry to say this because I know someone will be pissed off by this, but now hiyo ugonjwa wana watu wangu ni hatari, kwa sababu saa hii hata miguu yake haiwezi tembea. He has joined people with disability. I'm saying this, maybe you are alive today, very strong. When you are building your house, always consider people with disability because you don't know what tomorrow will bring. Sisi wote ni viumbe za Mungu. Ni kumwomba tu Mungu atusimamie kwa kila jambo. Na pia tukubali, unajua kukija kuzuri tufurahie, yakija mabaya pia tuzidi kufanya nini? Kufurahia. So when you are building your house, when you are building your house, please consider people with disability. It may not be you, it may be your child. Sawa sawa. Na hatuombi, tunasema, ama mimi nasema, I once told this a client somewhere, na client akaniambia, wacha kusema vitu kama hii haiwezekani. But now mzee, si hata alipata accident, si ilianza tu hapa kama mchezo, mgonjwa kidogo, mgonjwa kidogo, and it has happened. Sasa, and we are not blaming God. God has a reason. Sawa sawa. Maybe when he was born, and the Bible tells us that when you are born, there is a cap yenye Mungu anakuwekea kwa kichwa, unakuwa unatembea nayo. Sawa sawa. So when that time comes, hata sisi wenyewe wenye tunashoot hii video saa hii nikiongea, I don't know my fate. It is only God who know everything. Sawa sawa. I'm not sure how to explain this so that someone is not pissed off, but we are saying that when you are building your house, always consider cases kama hizo zinaweza tokea kwa maisha yetu ya kawaida. Sawa sawa. I'm sorry if you are pissed off, but it's a good info that we need at least to have. Sawa sawa. So we have our kitchen here. I was explaining that because of that must and suit, and also something else that I want to show you out there. Sawa sawa. This is our kitchen, our beautiful and amazing kitchen. Remember, we have outside kitchen right here. Iko hapa tu. Ndio hiyo hapa. This is our outside kitchen yenye nilijenga recently, and I was doing it with you and you people were seeing. Sawa sawa. So for kitchen, I didn't see value of kuweka kubwa sana. Wacha nirudi kwa dining so that I can show you that. I didn't see need ya kuweka very big kitchen kwa sababu tuko na outside kitchen right there. Now, listen, nitakuwa naitengeneza hii kitchen vizuri so that mom akiwa hata kunanyesha anaweza pikia hapa. Tutajikaza tumwekee gas, si ndio? Tumwekee vizuri pia asikie kama watu wengine. Unajua mamangu mimi huwa nasema hajawahi enda Nairobi. Alienda tu Nairobi siku mbili, ile ya kuenda na nini, si kukaa. So hata mambo ya hii kitchen ya ndani inamshtua kidogo, but mimi namwambia sikiza, hii nataka nikutengenezee, unaweza pata hata hapa wageni. Hata mwenyewe alikuwa ananiambia baada ya kumwambia idea ya hii kitchen, you also have to explain to them well, kwa sababu hawajui. And I was telling her, akaniambia na by the way, juzi padri walikuwa wanatembea na mvua ikawapata kwa njia hapa, na wakaona juu sisi tuko hapa, wakakuja kujikinga mvua huku.
Na jikoni, hiyo time jikoni ni ile ile nyumba nimesema tulitoka, iko huko mbali. So hata alishindwa tu kuwapikia chai. Nikamwambia yeye, sasa mvua ikinyesha, sasa jikoni yako ikiwa hapa, unaweza washa uwapikie na wageni wako, unaweza washa uwapikie chai kidogo, kunywe chai, vitu zinakuwa hapa. Unasikia vizuri, kinda self-contained in one way or another. Sawa sawa, yani kila kitu iko ndani, ndio maana self-contained. Sawa sawa. And then here we have our rear porch. This is our rear porch, as you can see. Now my home is right there. Ukiangalia utaona hata nimepark gari yangu pale. That's my home. Mimi nilitoka nyumbani. Mimi tena si wa wazazi ati nakaa na wazazi nikinyonya. Pana, mimi ni mkubwa, niko na kwangu huko. Sawa sawa. Now, this is our rear porch. Now, what is my plan? I told you the other day that nitakuwa natengeneza hapa, ndio inataka kukorogwa. Nimefanya backfilling. By the way, it has taken some money also, nearing to 30,000. I know when I say that it may look like a joke, but backfilling here has taken some money. Nunua hardcore, nunua nini, ni kadogo tu. But I'm trying to build here something that my doctor, or my orthopedic doctor who is now in charge of my dad, aliniambia mzee anataka jua. I think that is one of the things that made me come up with this idea, because I sat down and thought, naweza saidiaje huyu mzee? Lazima tu atoka aende akae huko mbele ndio aote jua. Nikasema hapana, I have an opportunity here. Now, my orthopedic doctor akaniambia mzee anataka at least masaa ya asubuhi anaota jua, so that hizo mifupa zinaweza pata kajua kidogo, si ndio? So I thought kuunganisha hiyo report ya orthopedic doctor na pia mam akiwa na wageni wake, sinaweza watengenezea hapa balcony pia wakuwa wanaishi Nairobi. Nitakuwa nachomelea, nitajenga hapa jiwe mbili na nichomelee grill, anaweza weka tu mkono na atulie hapo. Nimewajengea ghorofa pia. Sasa unajua inabidi hizi vitu you give them in their lifetime pia wasikie, hata wakifika huko juu Mungu akiwauliza mliwahi ona balcony, anakuwa rahisi, balcony iko hapa. So I built this place and I have tried, I'm trying to give my guy direction. Wanataka koroga sayan, that is the reason why I'm also here, just to ensure that ninasimamia, at least I direct them what I want. Now, I have built it in a way that hapa ni helipad. Helipad ni ile nini ya ndege, mahali ndege huwa ina land. So hapa kuna helipad tumetengeneza, na nikahakikisha juu mbele nitakuwa naweka zile staircase zangu zenye zinaitwa Kenya uniform. Hapa nitengenezee mzee in a way. Sasa hii nataka nimwambie afanye tu kuslash so that ikuwe slanting. So unaona hii venye inateremka hivi. Sasa mzee akikuja na wheelchair, and that is why I've said you must always consider people with disability. Unaona hapo venye hiyo ni inaenda. Akikuja akitoka tuseme hapo na pale nitakuwa nafungua, naweza tumia hapo bado. Akikuja hata amekuwa huku mbele, huku ni mbele ya nyumba, anaweza kuja na asukumwe tu ikuje pole pole, kuje vizuri hivyo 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 hivyo, na ikuje kwa hii helipad, na ingie hapa, na ingilie jikoni, aingie kwa master bedroom. When building, always put in mind people with disability. Hii si kwa ubaya, hii ni unajua unaweza pata marafiki Ama wewe nikuulize, I'm sorry to taja someone direct, but wewe nikuulize, kuna mtu anaweza kataa kuwa very painful, but kuna mtu anaweza kataa kuwa, I know someone will say that mimi nitakuwa na rafiki wa disability, why? But kuna mtu anaweza kataa kuwa rafiki wa Tim Wanyonyi. I'm sorry kutaja hiyo jina, but that is one of the people that we young people look at and admire. A very nice man working hard despite the family nini, watu Wetangula ni brother yake, but he is also fighting, anakuwa mpaka mbunge. But you see, sasa yeye hata akiweza tembea kama huku, tumetengeneza ramp hivi vizuri, And I'm using it as an example. Sisemi yeye, but anasema tunaweza pia atatembelewa na with someone with disability. At least we have a walkway yenye inaweza wa consider wote. That is what I was trying to think when I was coming up with this. I wish I could have done the same mbele, lakini mbele nitatengeneza staircase sawa sawa. So our helipad has also come out clear, as you can see. Saa hii ni kukoroga tu. And you will agree with me that I have spent money. Backfilling kana kule 30,000 hapa, 32,000 by the way. Mawe na hardcore na nini zimekuja zimewekwa hapa, ukiongeza hizi costings. But I will say this in this video. If you are on a journey of building your house, if you are on a journey of building your house, pesa isikushtue sana, because kuna watu pesa inashtua sana mpaka mtu anakaa hivi anaona ni kama anasumbua pesa. Hapana. If you are doing it for yourself, for example, this nice beautiful house that I'm doing, I'm doing it for my parents. And not just my parents, I'm doing it for myself. I once told you that I was lucky to get a girl from Eastern Province, Ukambani. My in-laws always come or pass by, wanakuja. Wakikuja, kuna maibu sahi nimejitolea. Mimi huku kwetu niwaambie kwa video. Unajua kwangu ni kule. That's my home. Ya, huko kwenye unaona. That's a 2-bedroom house. Sisi huku kwetu in-laws. Hey, kulala kwa nyumba yako ni tricky kidogo according to Luhya culture. Tricky kidogo. It happens. But kuna miaka kama hii miaka yangu naona mimi bado ni kijana machachari. Hapana lala huko na in-laws kwa nyumba yangu. So I have also considered that in case they visit, I have 2 bedrooms here. I have one here and I have another one here. And I have a common washroom which can serve them. So when I build this house, there is no pain. It's beautiful. You can ask, mimi asubuhi leo nimeamka nikisikia moyo imetulia, moyo imerelax, I'm at peace. I am very happy because nikiamka na niangalie nione this is the far we have gone. Then nashukuru tu Mungu kwa hiyo opportunity. Jamaa wako hapo bado wanajipanga. So that is our house, almost done, not really done, but roofing almost done. Kwa sababu ni hizo kofia za hapo tu juu zenye nimeonyesha ridges zikishakuwa fitted, then everything will be in order. Good people, we have talked much about 3-bedroom house, and I will be talking more of it. This is just dreams that I know most young people have. One thing that I will say is, if you are planning to build your house, I want to leave this to you, that faith without action is dead. You can always do it. Just believe with whichever amount of money you have, you can always do it. It is very easy to do it. And also, it is said that God will not leave out your purpose. So always have a purpose why you are doing your house. For me, I think these two projects or this transformation journey has been evident and has gone smoothly because I asked God that, hey, listen, my dad is in this situation and I would like at least I accommodate him. Number two, I asked him that one day, one time, transformation is one thing that I will always give priority. And transformation is here.
As you can see, it is coming out nicely. Very soon huenda tutakuwa tumemaliza plaster. Hata mimi naamini in 2 weeks time plaster inaweza kuwa imeisha. Si ni God tu. Si hapa nitaanza sasa, nikifika kwa hiyo kitengo ya plaster nini naenda kufanya, I will be explaining that in my next video. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. God bless you, God bless your family. Thank you.